Jambo lingine, juzi tulikuwa magereza kuona mwenyekiti wa chama chetu amesema yoyote anayemwonea huruma, yoyote anayejifanya anampenda sana, aache kulialia kusema Lissu yuko gerezani, apambane kuhakikisha anaihubiri no reforms no election, kwa sababu yeye yuko jela, kwa sababu Samia na serikali yake wameona wakimpeleka jela, operation na mapambano ya no reforms no election yatasimama. Amesema vijana wa Chadema kokote mliko Tanzania, iungeni na muipiganie no reforms no election, kwa sababu ndio iliyojaa ukombozi wa taifa hili, na muache kumlilia yeye, lililieni taifa lake. Yeye anaweza kujitetea, na mkishindwa Watanzania kumtetea, litamtetea hata bunge la Ulaya. Na nyie na CCM mmekuwa mnasema mama halali, Rais Samia halali, kila siku anatafuta pesa huko Ulaya awaleteeni Watanzania maendeleo. Huko Ulaya anakwenda kutafuta Rais Samia maendeleo. Jana wamesema hao wazungu wa Ulaya, jana wamesema kwamba tulifikiri Rais Samia akiwa rais wa Tanzania atalinda demokrasia. Tulifikiri Rais Samia akiwa rais wa Tanzania pesa zetu tunazotoa za misaada Tanzania za mikopo zitafanya kazi ya kuwahudumia Watanzania, lakini kumbe na wewe umemfunga Lissu kwa uhaini. Tunakutaka umwachie Lissu bila masharti yoyote. Tunakutaka ulete mabadiliko ya mifumo ya sheria za uchaguzi kwenye taifa lako. Haya mambo yamesemwa na bunge la Ulaya. Sasa CCM walivyopoteza akili wanasema hawa watu wa bunge la Ulaya kwanza wanatuhubiria ushoga. Sisi ushoga haututaki. Kwa nini wanatuingilia kwenye mambo yetu? Mnapoenda kukopa huwa mjui kwamba wanaunga mkono ushoga? Mna akili ile akili au matope? Mkienda kuomba hela zao watu wa Ulaya mnaona wazuri, wakiwaambieni huyo Lissu sio laini, huyo Lissu hana kosa lolote kwenye taifa hilo, ni mwanademokrasia wa kweli kwenye taifa lenu, mwachieni. Hapo kibaya zaidi, wanaowatuma kusema hayo ni wakina Mwijaku, Steve Nyerere, watu waoje kwenye taifa hili. Wakiibuka wazee wa maana, wakina mzee Warioba, wakina mzee Butiku, wao wanaona ni kama hao wazee hawana akili. Hivi mnawaelewa au CCM? Mwisho hapa nimeambiwa ni jimbo la waziri wa mambo ya ndani Bashungwa. Uongo ukweli? Bashungwa kila siku unahangaika kuwakamata Chadema, kutuzuia tusiende mahakamani, huku jimboni kwako wako wananchi wanapigwa risasi na askari wa Rwanda wanakufa, alafu wewe unahangaika na Chadema. Wewe kweli kama ni waziri wa mambo ya ndani, hangaika kulinda maisha ya watu wa Karagwe na Kayanga. Mwisho, yuko kijana muhuni mweru na hana akili, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, amesikika akisema mara kadhaa, nyie polisi mkisikia tumewapoteza hawa wapinzani wanaoipinga serikali msiwatafute. Leo bwana afande unahangaika na vijana si wa bodaboda, si vijana gani huku mtaani, lakini yuko kijana mwenzangu mwenyekiti wa UVCCM anasema hadharani, na nyie vijana wa Kayanga wa Karagwe, wahuni kama hao mnawaona mtaani, mnawaangalia. Maandiko yanasema mwanzo wa ugomvi ni kutoboa penye maji. Acheni ugomvi kabla hujafurika. Na waambieni serikali ya CCM, Chadema hatujawahi kupanga nia yoyote ya kuleta fujo kwenye taifa hili. Nyinyi ndio kila siku mnateka watu wetu. Leo Mdude hatumuoni, Amani Manekero hatumuoni. Siku tukija kuchoka na haya, hakuna atakayekuwa salama. Mara baada ya kusema hayo, naomba tumkaribishe sasa makamu mwenyekiti wa chama chetu aje azungumze na watu wa Kayanga na watu wa Karagwe. Haya, kunjeni ngumi, tumkaribishe makamu ya mwenyekiti. People.